Roho zao, wafariji, walinde na kuwakinga na silaha kali za adui, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, ubariki msalaba huu wa yubileo ya miaka 100 ya parokia ya Rutabo, maana ulitumia msalaba uiokoe dunia na enzi ya pepo wabaya. Kwanza mshawishi wa dhambi alifurahi kwa sababu mtu wa kwanza alivunja amri, akala tunda la mti uliokatazwa, lakini mwisho ulimshinda katika mti. Msalaba huu utakaswe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanaosali na kuinama kichwa mbele ya msalaba huu kwa ajili ya Bwana wajaliwe salama ya mwili na roho.
Amina.
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Na kwa sasa maaskofu watapanda miti ya kumbukumbu.
Oh, bora.
Makofi kwa maaskofu wetu, tayari wamekwisha kupanda miti ya kumbukumbu. Naomba sasa tujipange tuelekee kanisani kwa mapadri.
Amani iwe nanyi. Mhashamu Baba Askofu Almachius Rweyongeza, mzaliwa wa Lutabo na askofu wa Kayanga, karibu sana. Mheshimiwa Monsinyo, mapadre, watawa, waamini, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku kuu kubwa. Leo ni miaka 100 ya Lutabo. Hongera, hongera sana. Miaka 100 sio mchezo, na ndio sababu tumefika pale Mhashamu Baba Askofu akabariki msalaba wa Jubilei ambao utakuwa kumbukumbu kwa miaka 100 ijayo, na tukapanda miti ambayo itakuwa kumbukumbu ya Jubilei hii. Wana Lutabo, hongera sana. Baba Godwin Rugambwa pamoja na wafanyakazi wote na wote wa Lutabo, hongera sana. Ninawakaribisha kwa furaha kubwa sana kwamba pamoja tuadhimishe sadaka takatifu hii kama kumbukumbu ya miaka 100 ya uinjilishaji wenye matunda mazuri ya Lutabo. Tumshukuru Mwenyezi sadaka takatifu hii kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotupatia. Pili, kuwashukuru wale wote ambao walichangia
Somo la kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 5, aya ya 12 hadi ya 14 na ile aya ya 16. Ikawa usiku huo huo, neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Neno la Bwana.
Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umenifungua vifungo vyangu.
Aya ya 13, ya 16 hadi ya 18 na ya 22. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya 16, ya 18 hadi 21 na ya 24. Yakobo alimzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha,
Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana.
Tulivyosema toka mwanzo, leo ni sherehe, ni adhimisho, ni shukrani. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ametukirimia kwa namna ya pekee. Uinjilishaji wa miaka 100, uinjilishaji uliotukuka, uinjilishaji wenye mafanikio wa parokia ya Rutabo. Hongera sana kwetu sote. Leo tunasali misa ya Mtakatifu Yosefu, mlinzi wa parokia, somo wa parokia, ambaye kwa miaka hii 100 tumekuwa pamoja naye, ameilinda hii parokia, amekuwa mfano na wanaparokia wote kuanzia mapadre, walei, watawa wamekuwa wakifuata katika nyayo za Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu ambaye hakuwa na ubinafsi, Mtakatifu Yosefu ambaye alipenda wengine, Mtakatifu Yosefu ambaye alikuwa tayari kuhurumia, kusamehe na kwenda mbele. Mtakatifu Yosefu ambaye alijitoa mhanga kumlea mwana ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, ambaye tunaona anapata shida kwenda Misri, anapata shida anapopotea na mambo mengine, lakini hakujali, alijua kwamba anafanya kazi ya Bwana. Na ni mfano huo ambao watendakazi wote katika miaka 100 wameweza kufuata nyayo hizo, ambao waamini wa Rutabo ambao wamekuwa katika familia zao wamefuata mfano huo katika kuimarisha familia zao Misri, kwa mfano wa familia ya Yosefu, Maria na Yesu. Na hiyo imekuwa mojawapo ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeisaidia parokia ya Rutabo iweze kwenda mbele. Miaka 100 ya parokia ya Rutabo ni miaka 100 iliyotukuka. Ni jubilei yenye juhudi nyingi sana, jubilei yenye utakatifu, jubilei yenye kujali kwa pande zote, iwe upande wa hierarkia, iwe upande kwa watawa au iwe upande wa walei. Kila mmoja alicheza na alifanya na alitimiza wajibu wake, na ndio sababu sote tuko hapa kuadhimisha. Kanisa limejaa, lakini nje kule kuna zaidi ya mara tatu ya wale walio kanisani. Hiyo ni imani kuu ambayo ni imani ya parokia ya Rutabo. Hongera sana kwa imani hiyo kubwa. Hii ni imani ya kutoka mwanzo na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kitu unachokitolea damu kinakuwa na thamani, na imani ya Rutabo, wawe wamisionari wawe wana Rutabo wenyewe, toka mwanzo walijitoa muhanga kwa ajili ya imani hii. Sitaki kuongelea juu ya historia nzima ya Rutabo, mtaipata katika sehemu mbalimbali, lakini tunajua na tunakumbuka sote kwamba Rutabo palikuwa mahali ambapo hapapatikani, hapafikiki, Katika simu za leo sema not reachable. Lutabo ilikuwa not reachable. Tunakumbuka kwamba Askofu Hirth alipiga safari ya zaidi ya 15 anakuja hapa Kamachumu kuomba na kupata nafasi ya kujenga misioni, lakini toka alipoanza mwaka 1900 anazunguka mpaka akafika mwaka 1912 akaenda Rwanda, hakuweza kupata nafasi ya kuweza kujenga hata kigango hapa Kamachumu. Lakini hata hivyo hakukata tamaa, hakukata tamaa. Ingawa Mtemi Kahigi mwenyewe alikuwa hataki, naye alipenda Lutabo iwe ya kwake, ya yeye kuwa anatoa hongo zake kwa wahenga na vitu kama hivyo. Lakini wanakamachumu walifuata, waliendelea. Lakini hata alipokufa Kahigi, wakadhania sasa mambo yatakuwa mazuri, kwamba sasa mambo yataanza kuendelea, kwa sababu mrithi wake Rutabingwa alikuwa ni mkatekumeni, wakadhania sasa tumefika. Lakini shetani hakutaka hivyo. Rutabingwa alipokwenda kule Uganda kuhiji, akaona wale Waanglikana wanapata heshima kwa Waanglikana wenzao kule, naye akageuka akawa Mwanglikana, akawafukuza tena, akasema hakuna kuja Lutabo. Hiyo mwaka 1918. Hivyo Lutabo ilikuwa kila mara na shida hiyo. Lakini ndipo hapo Mungu ni mwema. Watoto wa kwanza wa Askofu Hirth, mapadre wa kwanza wa Afrika walikuwa wametoka, na Mwafrika alikuwa hajadhania kwamba mapadre hawa ni sawasawa na wazungu, akadhania labda ni makatekista. Na ndipo wakawatuma mapadre wa kwanza walioanza Oktoba mwaka 1921 pale na Kayura, wakatoka hapo wakapanda hapa Lutabo. Na hao ndio waanzilishi, ndio shujaa wetu, ndio miamba yetu ya kwanza, Monsignor Angelo Mwirabure na Baba Padre Oscar Kyakaraba, mapadre wa kwanza waliofungua parokia ya Lutabo mwaka 1928. Ilikuwa ni furaha kosa lenye heri. Wangekuja wamisionari hapa, Lutabo ingekuwa tofauti. Lakini kwa sababu walikuja wa Afrika toka mwanzo, Lutabo ikawa parokia ya Kiafrika mpaka leo. Mpaka leo ikawa parokia ya Kiafrika. Lutabo ikawa ndio chanzo cha utamaduni wa Kiafrika. Lutabo ndio ikawa chanzo cha mwelekeo wa Kiafrika, uinjilishaji wa Kiafrika, mwenendo wa Kiafrika, kuwa Mkristo kama Mwafrika, kama Mtanzania na kama Mhaya wa Lutabo. Hiyo ikawa ndio Ukristo Kiafrika. Na wakauanza huyu Mwirabure mtoto wa Kome, Mzinza wa Kome kule, pamoja na Oscar Kyakaraba mzaliwa wa Kashozi, lakini ambaye anajulikana sana hata kwa utume wake kule Kishogo. Na hao wawili walifanya kazi na wakaiendeleza. Na walipofika hapa sio kwamba wana Lutabo walikuwa wamekaa kimya, hapana. Wana Lutabo na wenyewe walikuwa imara kabisa. Na wana Lutabo wenyewe walikuwa imara kabisa, kiasi kwamba walipofika hapa walikuta tayari wana Lutabo walikuwa wanapiga mguu wanakwenda mpaka Kagondo kwenda kujifunza, wanakwenda Kagondo kwenda kujifunza. Na walipofika hapa walikuta wameshabatizwa zaidi ya 1264 ambao walikuwa wamepiga safari kutoka Kamachumu kwenda Kagondo kwa mguu. Na kati ya wale waliopiga mguu kwenda Kagondo palikuwepo na kijana mmoja mdogo, alikuwa na miaka 12 wakati ule anafika miaka 10, alikuwa anaitwa kijana Lauriani Rugambwa, naye ni mmojawapo waliopiga mguu kutoka hapa Kamachumu na kwenda kupata katekisimu yao kule Kagondo. Hiyo ndio mwanzo. Maanake wanafika hapa na baraka inamiminika. Kati ya wale waliokuwa nao wa Kristo, mmoja ndiyo kijana ambaye tutakuja kuongelea baadaye. Na walikuwa na wakatekumeni zaidi ya 1000 ambao wasema sisi hatungoji, sisi hatungoji. Na katika vitongoji vyao Jenga mashule madogo madogo ya kujificha ficha zaidi ya 25. Hao ndio baba zetu, ndio babu zetu ambao walianza imani, imani imara, imani imara. Na Kamachumu Rutabo imekuwa na bahati moja kubwa, imekuwa na wachungaji imara, wachungaji wazuri, wachungaji wanaoeleweka na wanaojulikana, akina Monsignor Mwirabure Angelo, akina Monsignor Wilbard Mpapi ameshakuwa paroko hapa kwa miaka 2, Mwirabure kwa miaka 7. Kwa namna ya pekee hatuwezi kumsahau Monsignor Tryphon Rwechungura Rutare rwa Rutabo aliyekaa hapa miaka 16. Nilipokuwa na watazama wanakwaya, hongera sana kwanza, mnaimba vizuri kweli, mmevaa vizuri, mnapendeza. Nilipokuwa na watazama wanakwaya leo, nikawakumbuka wale vijana wa Monsignor Trifo aliyokuwa ananihadithia kwamba alikuwa na mabinti na vijana walikuwa na nguvu, tunaenda na tulikuja kuwaona wakati tunamzika walipokuwa wanasilibia, walikuwa ni vijana kama ninyi, wenye nguvu, wenye ari, wenye moyo, wenye kujitoa bila kujiachia. Endelea hivyo ndugu zangu, endelea hivyo na ili Rutabo ibaki imara, ili Rutabo ibaki mbele, ili Rutabo isiende nyuma hata siku moja. Kuna kina Modesti Luiza Monsinyo miaka 7 hapa. Hatuwezi kumsahau Monsinyo Silvester Rutabanzibwa alipokwenda kule Katoma kwa Wayoza, wakajaribu kumwita Kananazi, ikashindikana, ni Kapilipili, ni Kapilipili ambaye amekaa hapa Rutabo kwanza, akakaa miaka 6, akaondoka, akarudi, akakaa miaka 24, yote pamoja miaka 30 anainjilisha hapa Rutabo. Na hauwezi kuongelea juu ya historia ya Rutabo bila kuongelea hawa miamba wawili. Monsignor Tryphon Rwechungura miaka 16 hapa, mpaka na mtemi akaogopa, akasema wanamuita Rutare rwa Rutabo, anamsaimu Rutare rwa Kanazi. Alikuwa naye ni kama mtemi pale, alikuwa ameshika hapa kama chuma. Na akaja Silvester ambaye inatoka kanisa hili akajenga. Kwanza nianze na Silvester ndio Tryphon. Wazungu walikuja wakawajengea kanisa hapa mwaka 1921, lakini ilipokuja upepo mwingi sana hapa Kilimani ikaanguka. Wakapiga ripoti kwa Askofu Wilera kwamba kanisa letu limeanguka. Wilera akasema mimi sina pesa, sina watu wako, jengeni. Tryphon wanatuambia yule askofu anaandika ripoti akasema wale Wakristo walijifunga kibwebwe wakajenga kanisa zuri kuliko tulikuwa tumewajengea, na ndio kanisa tulilikuta kabla ya kujenga kanisa hili. Hongera sana kwa Wanarutabo, kila mara imani. Na akaja Father Sylvester, Monsignor Sylvester, mkajenga kanisa hili, mkajenga orofa pale, ni orofa ya pili sio ya kwanza, mkajenga orofa pale nzuri, ikawa Rutabo inaeleweka, ikawa Rutabo inapendeza. Tunapoongea juu ya Sylvester hatuwezi kumsahau kijana wake, sijui kama yupo, Father Yohane Rweyemamu ambaye alikuwa ni mkono wake wa kulia. Hongera sana kwa kazi ambayo mmeifanya pamoja. Tunapenda kuwashukuru wale wote na maparoko wote ambao wamepitia hapa, ni wengi kama 14 hivi, ni wengi wamepitia hapa na kila mmoja amechangia kwa namna yake. Tunakushukuru Father Godwin. Sasa na wewe unaanza kuhesabika kati ya miamba ya maparoko Rutabo. Hongera sana. Simama upige makofi ndugu yangu. Asante sana. Na wewe utajulikana kama yule aliyeadhimisha miaka 100 ya Rutabo, aliyesaidia kuadhimisha miaka 100 ya Rutabo. Hongera sana kwa hayo yote. Tunapenda kuwapongeza, tunapenda kuwapongeza. Kuna watu wengi sana ambao wamesaidia, Kuna wale ukiona mapadri wanafanya kazi na watawa, hawako peke yao, wanakuwa na watawa wanawake, masista ambao wamekuwa hapa kwa namna ya pekee wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambao walikuwa na konventi hapa kwa miaka mingi. Hongera sana, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Pamekuwepo na walei wengi sana, walei shupavu ambao wamefanya kazi, ambao wamepigana, ambao wamesaidiana na mapadri.
Asante sana walei, najua kuna wazee wangu pale, nimemwona Baba Nkokerwa, nadhani nimemwona mahala fulani hapo. Baba Nkokerwa yuko wapi? Ehe, mrefu anaonekana. Ninapomwamsha huyu nawaamsha wale wazee wote wale ambao wamefanya kazi katika miaka mingi sana hapa wakiwasaidia mapadri. Asante sana, Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Mmepigana kwa ajili ya imani yenu. Mimi nilifanya kazi hapa Rutabo mwaka 1973, miaka mingi nimepita na yenyewe hiyo, karibu 23 na tano na nani 50 karibu 73 nilikuwa hapa. Nakumbuka pamoja hawa akina Baba Nkokerwa wakiwa bado vijana vijana hivi, tukipigania imani yetu hapa. Omwamba akipigania imani yake aseme mimi kabwanga kwibirangiraki, anatia maji kama inashindikana anafanya nini, anaweka maji. Lakini hawakutaka imani yao iguswe, itetereke au isemwe. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio sababu hata na Askofu Ilera alipokuwa anatoa ripoti Ulaya juu ya Rutabo akasema kuna ile parokia ya Rutabo ambayo imeanzishwa na mapadri wa Afrika ambao ni shupavu kweli, na kwangu mimi ndio parokia nzuri kuliko parokia zote katika jimbo la Bukoba. Huyu alikuwa ni Askofu Ilera, tena mzungu. Ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyokuwa imefanyika na watu wengi sana. Afanyaye kizuri lazima tumshukuru. Hata leo tuna watu wengi wanafanya kazi, kuna watu wengi wanafanya kazi, kuna vyama vya kitume vinaendelea. Mama WAWATA tusemeje? Hongera sana mama WAWATA. Hauwezi kuongelea juu ya WAWATA bila kuongelea juu ya Rutabo. Bukoba ukisema WAWATA unachokumbuka kwanza ni kunyonyesha, na ukisema kunyonyesha ni BAWATA Rutabo, ndio wanakuwa mstari wa mbele, ndio wanakuwa nyuma, ndio wanakuwa nguzo. Asante sana mama, muendelee hivyo hivyo kuwa nguzo inayoimarisha imani katika parokia yetu, inayoimarisha kazi inayofanyika katika parokia yetu. Hapo kweli tutakuwa tutaweza kwenda mbele. UWAKA wanaume tunasema ni legelege, lakini kija ule nguvu zilizopo sasa Bukoba, hata na taifa ni Rutabo, hata na uongozi unatoka Rutabo wa wanaume wa Katoliki. Wanaume wa Katoliki, mbona wanaume mnaniangusha jamani? Wanaume Katoliki, ina nguzo yake kubwa iko hapa Rutabo. Hongera sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na vyama vingine vya kitume kama alivyoanzisha Monsignor Tryphon, Mtakatifu Yosefu, watoto wa Mama Maria, vyama vya mateso saba wako hapa wametwama, kwa sababu imani iko imara, imani iko imara, na wanaofanya vizuri lazima tushukuru. Jubilei ni kushukuru, jubilei ni kuadhimisha, jubilei ni kusema asante kwa Mungu, asante kwa Mungu kwa neema na mengi sana ambayo ametupatia. Asiyesema asante hupewa mara moja, kwa sababu anaua nguvu zaidi anayetoa. Na sisi tunasema asante. Najua hata sasa hivi kuna walei wengi wamekuwa wakikimbia hata kwa jubilei hii. Kuna walei wengi wamefanya kazi kubwa sana kufanya hii yote iwezekane. Kuna waumini wengi sana ambao wamekwenda kuwatafuta na waumini hata na nje na wanaoishi wapi na pale. Nyote nasema asante sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Na kwa niaba yenu yote, wala nimtaje mmoja. Najua ukimshukuru mtu anasema kwa nini unamsema. Anayefanya vizuri si tumshukuru jamani? Si tumshukuru. Kuna ndugu Kazi Mwijage, sijui kama yupo hapa, nimeona alikuwa kweli yuko wala anakimbia kimbia huko nje. Baba Charles Mwijage, sijui upo au uko unakimbia huko nje unatazama hali halisi ya mama. Amefanya kazi kubwa sana mpaka leo hii, mpaka leo, mpaka usiku mzima hakulala. Na yeye ni mbunge, amekimbia kule bungeni, ameacha maposho yake kule, akaja hapa kufanya kazi ya Mungu hapa Rutabo. Hongera, hongera, kazi nzuri. Na kazi nzuri ikifanyika lazima tuishukuru, na kupitia kwake na washukuru wengine wote. Mko wengi, mko wengi ambao mmejitahidi, ambao mnajitoa kwa hali na mali, ambao mnajitoa kwa hali na mali. Mungu Mwenyezi awape nguvu, Mungu Mwenyezi awape ari, Mungu Mwenyezi awape muweze kuendelea. Na uzuri wa parokia ya Rutabo imekuwa parokia inayozaa matunda. Wanasema mti mzuri utaujua kwa matunda yake.
Mmezaa matunda ya watu wenye imani, watu wenye ari, watu wenye kwenda mbele. Mmezaa wafanyakazi katika shamba la Bwana, mmezaa mapadri. Kuna mapadri zaidi ya 40 ambao wametoka hapa Rutabo na Rwanga, Rutabo na Rwanga. Niache mambo ya Chwadini, mambo ya Butete, mambo ya wapi, naongea juu ya hapa tu hapa na Rwanga, ambayo mtoto wenu ametoka juzi juzi, bado ananyonya kidogo eti au ataanza kana msapoti mzazi. Watoto watayabai. Na kilele chake ni nani? Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Upate nini tena Mungu akupe nini? Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Unapoongelea juu ya Afrika, kanisa Afrika, unaongelea juu ya nani? Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Tunda la wapi? La Rutabo. Tunda la wapi? Tunda la wapi? Kwa nini msijivune jamani? Piga makofi jamani. Piga makofi. Huyu ndiye kilele, ndiye fahari, ndiye fahari ya Rutabo, ndiye fahari ya Bukoba, ndiye fahari ya Tanzania, ndiye fahari ya Afrika ya Mashariki, ndiye fahari ya Afrika na dunia nzima. Na sio peke yake, pamoja naye na wengine. Tuna Baba Askofu Almatus Rweyongeza, simama jamani, tena yeye sio mfupi, kuja upande juu, upande juu jamani, panda juu kidogo hapa. Huyu anawakilisha tunda letu hapa, na pamoja naye yuko Mama Monsignor. Naona Monsignor Pius, nimemwona mahali fulani hapa. Monsignor Pius yuko hapa, hakae karibu na askofu hapa, tunaona na kofia yake kubwa. Hii ni bahati, hii ni baraka. Na katika hawa kuna na wenzao, kuna Baba Askofu Roma, nimekuwa naye siku nzima jana, naye angepaswa ndiye angekuwa anaendesha ibada, lakini bahati mbaya hakuweza kufika, lakini yuko pamoja nanyi, yuko pamoja nanyi. Kuna mamonsinyori wengine, Father Monsignor Deogratias Bishop Rweyongeza, bahati mbaya na umaua kidogo, lakini naye yuko, ndio fahari yetu hapa, ndio fahari yetu hapa. Baba Askofu Justinian Bamanisa, Mungu amweke mahali pema mbinguni, naye angekuwa amejipanga hapa. Ndizo fahari zetu tunazokuwa nazo. Hongera sana wana Rutabo. Ningeleta fujo hapa mbele hapa, ningesema mapadre wote waje, ingekuwa fujo, lakini unaona kwamba wote hao ni fahari tunayokuwa nayo. Hiyo ni fahari tunayokuwa nayo. Tunao watawa na waona hapa nifahamisha kina kina TV na kina Sister Prince. Amka nani wanaolewa Warutabo, amkeni hapo watawa walioko hapa wamekuja. Ni maua ya mashirika mbalimbali, ni maua ya mashirika mbalimbali, ni maua ya mashirika mbalimbali ambao nawaomba watawa, jamani, fanyeni juhudi sana. Naona mnaanza kuzeeka, vijana hawapatikani. Nilikuwa natazama kwenye listi makanisa wako zaidi ya 43 ambao wamekuja hapa, lakini natazama akina listi pale unakuta vijana ni akina TV na huyu. Sasa hapo ni bahati mbaya sana. Naomba sana muendelee kupata miito, muendelee kupata miito ili miito iwe mingi, tupate matawa wengi katika mashirika mbalimbali ambayo yataweza kufanya nini? Yataweza kutusaidia ili tuweze kwenda mbele. Mwadhama amekuwa na masista, ametengeneza, amefanya kazi kubwa sana. Bahati nzuri tumepata na watoto wake wawili wamekuja hapo, Sister Dorothea na mwenzake wako hapo, simameni hapo, nadhani wako juu nyuma hapo. Hawa ni wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam pale, masista wa Dar es Salaam pale ambao amewaanzisha shirika lile. Tunashukuru sana, wamekuja hapa kuadhimisha pamoja nasi jubilei ya miaka 100, jubilei ya miaka 100. Na ninyi mapadre sasa mtafute ndugu zenu wale watawa. Kuna Sister Rose yako na mjukuu mmoja hapo nani? Kamke hao watoto wa Mwadhama Rugambwa hapo, watoto kabisa hapo. Sasa ninyi mtafute ndugu zenu wengine wawe watawa, mtafute ndugu zenu wengine wawe watawa. Hivyo tunapenda kushukuru sana. Na kushukuru hauwezi kuacha kushukuru, ni kuomba. Tunaomba miito, tunaomba mtupe watoto wenu wengine. Tunashukuru sana. Tumewanani pale mdogo kuliko wote, yuko wapi? Yupo? Ndiye padre mdogo kuliko wote hapo.
Ambaye amepata. Nashukuru sana Father Godwin, miaka hii umekuwa ukitoa mapadre na ukiwatoa na ubaini sherebebe motoka, naomba magari magari. Hongera sana, ni nyinyi mnaotoa magari kuonyesha kwamba kazi ipo na mnaithamini. Kuona parokia inatoa kwa mpigo, kwa mfano magari mawili, mapadre wawili wapya, magari mawili mapya, ni kwamba mnataka mapadre, mnawapenda. Hiyo inatia moyo na mapadre wengine waweze kuja, inatia moyo na mapadre wengine waweze kuja, tuwe na mapadre wengine ambao wataweza kuja na mapadre wengine, ila sasa spidi inapungua kidogo. Kuna kijana wangu hapo Innocent, nimesema mlete hapa. Innocent yuko wapi? Innocent yuko wapi? Sasa tunaanza miaka ya 101, 100 na 100 na huyu ndiye mtoto wa 101 huyu, ngoja nimlete hapa. Huyu ndiye mseminari mdogo kuliko wote, yuko darasa la tano, yuko darasa la tano, anaitwa Innocent. Innocent maanake mtu aliye msafi. Uwe safi sana kila wakati, eh? Utakuwa pale?
Ndiyo.
Atakuwa pale. Sasa naomba mtutumie vijana wengine kama hawa. Tena yuko peke yake darasa la tano kutoka Lutabo. Yuko peke yake, yuko peke yake. Sasa mwaka kesho, jamani, msitumie wala wawe wengi, msije mkawa kente ya nyasi kwao. Yaani seminari iko hapa ya Lutabo na watoto wa Lutabo wanakuwa wachache. Tunaye huyu ndiye mwaka 101, mwaka 100 na tunaanza kutembea sasa, tunaanza kutembea. Tunahitaji mapadri wengine wengi, tunahitaji wengine wengi wanaokwenda. Unaona katoto kazuri, very smart kabisa, akili nyingi sana, kameshinda vizuri. Tumuombee ili aweze kuwa padre, ili aweze kuwa padre kama ishara ya mwaka 101. Asante sana Innocent, asante sana. Nazidi kuwashukuru, nazidi kuwashukuru wana Lutabo, nazidi kuwashukuru, lakini kushukuru ni kuomba. Ninawaomba tuendelee kuwa parokia iliyo imara. Nakumbuka hata tulipoanzisha tegemeza jimbo, parokia ya Lutabo iliishinda katedrali kwa kuchanga, kwa sababu ilikuwa inajua kwamba Lutabo ni Lutabo na hairudi nyuma, na hairudi nyuma. Kwa mapadri inakuwa mstari wa mbele, kwa kila kitu inakuwa mstari wa mbele. Nawashukuru sana na ninaomba tunapoanza miaka 101 Lutabo ibaki mbele kama ilivyokuwa mbele nyakati hizo ambazo tumeziongelea, kama ilivyo sasa hivi. Msirudi nyuma, msirudi nyuma. Vigango vyenu ni vizuri, watu wenu ni wazuri, walio ndani na walio nje. Tuendelee na mshikamano, mshikamano mkubwa wa kuweza kuendeleza neno la Mungu, wa kuweza kuinjilisha mpaka ulimwengu wote. Na tuendelee vile vile, naomba kitu kingine cha pili, tuendelee kumwenzi Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, ni mtoto wetu, na kama hatuanzi sisi kumwenzi, nani atamwenzi? Napenda kushukuru seminari, nimepita kwenye nyumba yake, naona imependeza, tunaweza kusema hapa aliishi kardinali. Asante sana, asante sana, na tuendelee hivyo hivyo, tuendelee hivyo kumwenzi, kwa sababu huyo ndio fahari yetu, na huyo ndiye tutakuwa tunamhadithia watoto wetu, na historia yake tuiandike, tuibandike, picha zake tuzibandike kwenye nyumba zetu, ili hata na watoto wasisahau fahari tulionayo, wasisahau shujaa wetu tulionao. Nawatakia kila la heri wana Lutabo, tuendelee. Mungu atubariki, atupe nguvu na tuweze kuendelea na kumtumikia vyema. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu.
Tunapoadhimisha jubilei ya miaka 100 ya parokia yetu ya Lutabo, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Uwasaidie maaskofu, wasaidizi wao na viongozi wa serikali, kuongoza kwa mapendo na haki kwa ajili ya manufaa ya watu wako. Uwaongoze viongozi wa parokia, waongoze kwa hekima na busara, ili kustawisha parokia yetu. Uwawezeshe vijana wa parokia yetu,
Usikilize sala za kanisa lako, utujalie yale tunayoomba kwa imani kubwa tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakati wa kuleta.